Naam, habari za jioni mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya jioni leo Jumatano tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2024. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili tunachambua matangazo haya huko na tunakuletea hapa kupitia chaneli yako hii ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, jioni hii hapo utasikia maelfu wameandamana kupinga sheria yenye utata kule Georgia. Taarifa hiyo utaisikiliza hapa mpenzi mtazamaji. Pia tunaambiwa Ukraini imeondoa vikosi vyake katika maeneo ya uwanja wa vita. Taarifa hiyo ipo hapa. Macron kujadili wimbi la ghasia za kisiwa cha Caledonia kule, mpenzi mtazamaji, na tunaambiwa kwamba nchini Tanzania serikali imeongeza siku 5 za kuomba kazi ya upolisi pale. Mpenzi mtazamaji, kwa hayo machache na mengi, wewe ambatana na mimi moja kwa moja mpenzi mtazamaji uweze kujua jioni hii hapa yapi nimekuandalia. Na uchambuzi wetu huu hapa tunaanzia nchini Palestina ambapo tunaambiwa kwamba Palestina inafanya kumbukizi ya miaka 76 ya kufurumushwa. Wanasema kumbukumbu hiyo iliitwa Nakba inayofanyika wakati wa Palestina wakiendelea na harakati zao za kupigania uhuru wao, hali iliyosababishwa migogoro ya mara kwa mara. Nakba, eneo la Kiarabu linalomaanisha ni janga, hilo limetumika kuelezea masaibu ya Wapalestina kufurushwa kwa nguvu katika makazi yao. Wapalestina 700,000 walifurumushwa majumbani mwao wakati wa vita vya Israeli na Waarabu mwaka 1948 vilivyofungua njia ya kuundwa rasmi dola la Israeli. Baada ya vita hivyo, Israeli ilikataa Wapalestina kurejea makwao kwa sababu hatua hiyo ingesababisha Wapalestina kuwa wengi katika mipaka ya eneo hilo. Badala yake wakageuka kuwa wakimbizi wa kudumu ambao kwa sasa idadi yao imeongezeka na kufikia milioni 6, huku wengi wakiishi katika maeneo duni kama makambi ya wakimbizi yaliyoko Lebanon, Syria, Jordani na katika eneo lililozingirwa na wanajeshi wa Israeli la Ukingo wa Magharibi. Katika ukanda wa Gaza, wakimbizi hao wanachangia robo tatu ya idadi hiyo ya watu. Wanasema kukataa kwa Israeli kwa kile Palestina inachokisema ni haki yao ya kurejea katika ardhi yao kumekuwa na jambo linaloelezea kuzua mivutano katika mzozo wa Mashariki ya Kati, na ndiyo jambo lililoweka kizingiti katika mazungumzo ya upatikanaji wa amani yaliyokwama miaka 15 iliyopita. Kwa sasa Wapalestina wana hofu kubwa ya kurejea kwa janga la Nakba lililoandika katika historia ya uchungu. Kote mjini Gaza katika siku za hivi karibuni, Wapalestina wamekuwa wakipakia mizigo yao kwenye magari pamoja na mikokoteni inayoendeshwa na punda na wengine hata kwenda kwa miguu katika eneo ambalo tayari limejaa watu la Rafah. Wakati Israeli ikiendelea kutanua operesheni zake za kijeshi mjini Gaza, pia picha zimeonekana katika mzozo huo mpya wa Mashariki ya Kati uliodumu kwa miezi 7 sasa zinafanana kabisa na picha zilizochukuliwa zaidi ya miaka 70 iliyopita katika janga la Nakba. Mustafa Al-Ghazal aliye na miaka 81 hadi sasa anakumbuka namna walivyofurumushwa majumbani mwao katika eneo ambalo sasa linajulikana kama Israeli ya Kati, ikiwa kusini mwa mji wa Rafah. Ghazal anasema kwamba alikuwa na miaka 5 kisa hicho kilipotokea. Ameongeza kuwa kuna kipindi walishambuliwa kutoka angani na wakati mwingine walichimba mahandaki kujilinda na pia kujikinga na baridi. Ghazali ambaye sasa ni babu aliye na wajukuu pamoja na vitukuu amelazimika kukimbia tena na safari hii kupelekwa katika kambi ya Muwasi wanakoishi Wapalestina takriban 450,000. Anasema hali ilivyo sasa ni mbaya zaidi kuliko ile iliyotokea mwaka wa 1948 ambako shirika la Umoja wa Mataifa la kuwashughulikia wakimbizi wa Palestina lilikuwa lina uwezo wa kutoa chakula na mahitaji mengine muhimu kwa wakimbizi hao. Matumaini yangu mwaka 1948 yalikuwa ni kurejea katika ardhi yangu, lakini matumaini yangu sasa ni kuishi, naishi kwa uoga. Siwezi hata kuwatafutia wanangu pamoja na wajukuu zangu.
Alisema Gaza huku akibubujikwa na machozi. Vita vya Gaza vimesababishwa na hatua ya wanamgambo wa Hamas kuvamia kusini mwa Israeli mnamo Oktoba 7 na kusababisha mauaji ya watu 1200 huku wengine wakichukuliwa mateka. Baadaye Israeli ikaanza mashambulizi ya kulipiza kisasi yanayoendelea hadi sasa, ambapo Wapalestina zaidi ya 34,000 wameuawa, wengi wao wakiwa wanawake na watoto. Vita hivyo pia vimewakosesha makazi wa Palestina milioni 1.7, na hiyo ni mara ya pili ya idadi ya watu waliotoroka kabla ya baada ya janga hilo. Hata kama Wapalestina hawajaondolewa kwa nguvu na kwa wingi kutoka katika ukanda wa Gaza, wengi wanahofia kwamba hawataweza kurejea nyumbani au uharibifu uliosababishwa na makombora ya Israeli yaliyovurumishwa katika eneo hilo yatafanya iwe ni vigumu kuendelea kuishi huko. Mapigano makali ya kutikisa ukanda wa Gaza ikiwemo mji wa Rafah. Tathmini ya hivi karibuni inayofanywa na Umoja wa Mataifa imeonyesha itachukua muda hadi mwaka 2040 kujenga upya nyumba zilizoharibiwa pale Gaza. Kule nchini Ukraini tunaambiwa nchi hiyo imeondoa vikosi vyake katika maeneo ya uwanja wa vita. Ukraini imesema leo hii kwamba vikosi vyake vyakwambia vimerudi nyuma kutoka katika karibu vijiji kadhaa mashariki mwa jimbo la Kharkiv, eneo ambalo wanajeshi wa Urusi wanasonga mbele kwa mashambulizi makali tangu wiki iliyopita. Ukraini imesema leo vikosi vyake vimerudi nyuma kutoka karibu na vijiji kadhaa mashariki mwa jimbo la Kharkiv, eneo ambalo wanajeshi wa Urusi wanasonga mbele kwa mashambulizi makali tangu wiki iliyopita. Jeshi la nchi hiyo limearifu kwamba kwenye baadhi ya maeneo kuzunguka vijiji vya Latis pamoja na Vovikansi, anakwambia imelazimika kuondoa vikosi vyake kwa lengo la kuokoa maisha na uharibifu wa mali. Wanasema hujuma hizo nzito za Urusi zimemlazimisha Rais Zelensky wa Ukraini kuifuta ziara yake iliyopanga kuifanya leo mjini Hispania ili kushughulikia hali kwenye uwanja wa mapambano. Wakati hayo yakijiri, waziri mpya wa ulinzi wa Urusi amesema kipaumbele cha Moscow hivi sasa kwenye uwanja wa vita ni kupata ushindi, huku ikipunguza vifo vya wanajeshi wake. Akizungumza na wabunge siku chache tu baada ya kuteuliwa na Rais Putin, mrithi wa Sergei amesisitiza kwamba dhamira yake ni kutimiza malengo yote ya kisiasa na kijeshi katika vita vinavyoendelea. Na kule Georgia tunaambiwa kwamba maelfu wameandamana kupinga sheria yenye utata. Makundi makubwa ya waandamanaji yamefurika kwenye mitaa ya mji mkuu wa Georgia usiku wa kuamkia leo baada ya wabunge kuidhinisha sheria tata. Makundi makubwa ya waandamanaji yamefurika kwenye mitaa ya mji mkuu wa Georgia usiku wa kuamkia leo hii baada ya wabunge kuidhinisha sheria tata ambayo wakosoaji wanasema inatishia uhuru wa kujieleza na kuyaweka rehani matarajio ya nchi hiyo kujiunga na Umoja wa Ulaya. Baada ya kupitisha sheria hiyo ambayo serikali mjini Tbilisi inasema inalenga kuzuia ushawishi wa kigeni nchini Georgia, waandamanaji waliokusanyika nje ya jengo la bunge walijaribu kuvunja vizuizi vya chuma huku wakipiga mayowe kwa hasira. Maandamano yaliendelea usiku kucha na maelfu kukusanyika kwenye viwanja vya mashujaa katika mji mkuu huo. Sheria hiyo ambayo wale wanaoipinga wanasema imechukua mtindo wa Kirusi inavitaka vyombo vya habari vya mashirika ya kiraia kujiandikisha kama walinda maslahi ya kigeni iwapo wanapokea zaidi ya 20% ya fedha kutoka nje. Umoja wa Ulaya na Marekani zimeionya serikali ya Georgia kuhusu sheria hiyo, huku kila upande ukisema unatiwa mashaka na dhamira ya kutungwa sheria hiyo. Katika taarifa nyingine tunaambiwa dola bilioni 2.2 zaahidiwa katika mkutano wa nishati safi Afrika. Shirika la Umoja wa Mataifa linashughulikia nishati la IEA limetangaza kwamba serikali pamoja na makampuni duniani yameahidi kuwekeza kiasi cha dola bilioni 2.2 kusaidia upatikanaji wa nishati safi na salama ya kupikia katika bara la Afrika. Shirika la Umoja wa Mataifa linashughulikia nishati la IEA limetangaza kwamba serikali na makampuni duniani yameahidi kuwekeza kiasi cha shilingi bilioni 2.2 kusaidia Upatikanaji wa nishati safi na salama ya kupikia katika bara hili la Afrika. Tangazo hilo limetolewa baada ya kukamilika kwa mkutano uliowaleta pamoja viongozi wa mataifa 60, wakuu wa taasisi za maendeleo na makampuni makubwa ya kibiashara kujadili njia ya kumaliza tatizo la ukosefu wa nishati rafiki ya kupikia katika bara la Afrika. Mwishoni mwa mkutano huo uliofanyika mjini Paris, mkuu wa shirika la IEA Fatih Birol amesema kwamba mkusanyiko huo umetoa ahadi na uhakika wa kushughulikia suala ambalo limepunguzwa kwa muda mrefu. Zaidi ya watu bilioni 2 duniani, wengine kutoka Afrika, bado wanatumia majiko ya mkaa au kuni kupikia, njia ambazo zimekuwa na athari za kiafya pamoja na mazingira. Fedha zilizoahidiwa kwenye mkutano wa Paris zinalenga kuzisaidia jamii kuanza kutumia njia rafiki kama gesi asilia au majiko ya umeme. Na wakati huo huo, Rais Macron amesema kwamba anajadili wimbi la ghasia za kisiwa cha Caledonia. Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa anafanya kikao na mawaziri kujadili wimbi la ghasia linaloshughulikia kwenye kisiwa cha bahari ya Pasifiki kilichopo chini ya umiliki wa Ufaransa cha New Caledonia. Kikao hicho cha dharura cha masuala ya ulinzi pamoja na usalama kwa kawaida huwaleta pamoja Rais Macron pamoja na maafisa kadhaa wa ngazi ya juu wa serikali ikiwemo waziri mkuu, mawaziri wa ulinzi, uchumi, mambo ya nje na wa ndani. Anakuambia kimeitishwa baada ya mtu mmoja kuwaua makumi ya watu ikiwemo maafisa wa polisi kujeruhiwa katika machafuko yanayoendelea katika kisiwa cha New Caledonia kupinga mageuzi ya katiba yanayoshindikizwa na Ufaransa. Mageuzi hayo ambayo ni lazima yaidhinishwe na bunge la Ufaransa yatawapatia haki ya kupiga kura watu wanaoishi katika kisiwa hicho kwa angalau miaka 10. Hata hivyo, mageuzi hayo yanapingwa na kundi linalopigania uhuru wa kisiwa cha Caledonia ambalo linasema kwamba yatapunguza nguvu ya jamii ya wazawa katika ngazi za uamuzi. Sasa turudi katika bara la Afrika na moja kwa moja tunakuja paka nchini Tanzania ambapo tunaambia serikali imeongeza siku 5 ya kuomba ajira kwenye jeshi la polisi. Wanasema serikali ya Tanzania imeongeza siku 5 za kuomba ajira kwenye jeshi la polisi ambapo siku yake ya mwisho itakuwa ni Mei 16. Hayo yamesemwa siku ya leo bungeni na waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni alipokuwa akitoa ufafanuzi kuhusu taarifa iliyotolewa bungeni na mbunge wa Makete Festo Sanga aliyetumia kanuni namba 54 ya kutoa jambo la dharura bungeni. Kanuni hiyo inamruhusu mbunge kuliomba bunge kusimamisha shughuli zake na kujadili suala la dharura. Kwa mujibu wa Sanga, ukosefu wa mtandao wa intaneti nchini umesababisha vijana wengi kushindwa kuingia kwenye mtandao wa polisi kuomba ajira hizo. Mwenyekiti wa bunge Deo Mwanyika ametoa mwongozo wa hoja hiyo kwa kuitaka serikali kutoa maelezo. Ndipo Waziri Masauni alieleza bunge kuwa baada ya kutokea tatizo la intaneti nchini ameomba kuongeza siku 5 kuanzia kesho. Masauni pia amesema iwapo changamoto ya intaneti itaendelea, serikali itaangalia namna ya kufanya ili kuwasaidia waombaji kufikia malengo. Pia waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Nape Nnauye naye ameeleza bunge kuwa matengenezo ya mtandao wa intaneti hadi hivi sasa yako 80% na kwamba hadi kufikia jioni itakuwa imetengemaa kwa 100%. Mei 9, 2024 jeshi la polisi lilitangaza ajira nafasi mbalimbali za ajira kwa vijana wenye elimu ya shahada, stashahada, kidato cha 6 na cha 4, huku moja ya sifa kwa muombaji lazima awe raia wa Tanzania. Wanakuambia kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi makao makuu Dodoma Mei 9, miongoni mwa nafasi hizo kwa upande wa stashahada ni 74, diploma 66 na upande wa ngazi ya cheti yani stashahada ni 66. Fani zinazotakiwa kwa kila ngazi ya elimu ni pamoja na uuguzi, uhandisi wa vyombo vya majini, kompyuta, muziki, wapima ardhi, usimamizi wa michezo pamoja na utawala. Waombaji wanatakiwa waandike barua kwa mkono na wasisahau namba za simu, na wanapaswa kutumia anwani ya mkuu wa jeshi la polisi yani sanduku la posta 961.
Dodoma. Waombaji wote wafanye maombi kupitia kwenye mfumo wa ajira wa polisi, yani unaopatikana kwenye tovuti ya jeshi hilo ya www.polisi.go.tz, na mwisho wa kupokea maombi hayo ni Juni 16, alieleza katika taarifa hiyo. Sifa zinazotakiwa kwa mujibu wa taarifa hiyo, wanasema sifa nyingine, mwombaji awe amehitimu walau kidato cha 4 na 6 kuanzia mwaka wa 2018. Kwa waombaji walihitimu kidato cha 4, 6 na wenye stashahada wawe na umri kuanzia miaka 18 hadi 25. Wale wa kidato cha 4 wawe na ufaulu wa daraja la kwanza hadi daraja la 4 na ufaulu wa alama 26 hadi 28, amesema katika taarifa hiyo. Waombaji wa kidato cha 6 wawe na ufaulu wa daraja la kwanza hadi daraja la tatu. Pia waombaji wawe na urefu usiopungua futi 5 na inchi 8 kwa wanaume au futi 5 na inchi 4 kwa wanawake. Wanapaswa kuwa na utambulisho kutoka katika mamlaka vitambulisho vya taifa NIDA, na awe na uwezo wa kuongea kiufasaha kabisa lugha ya Kiswahili pamoja na Kiingereza. Anapaswa kuwa na afya njema kimwili na kiakili iliyothibitishwa na daktari wa serikali na awe hajaoa au kuolewa. Nakwambia kwamba mwenye tatuu hahusiki kabisa, asiwe na alama za kuchora yani tatuu, asiwe na kumbukumbu ya uhalifu. Na kwa waombaji wenye elimu ya kiwango cha stashahada yani NTA level 8, shahada NTA level 6 na stashahada level NTA level 5 au NVA level 3 wanatakiwa wawe na fani zilizoainishwa kwenye tangazo hilo.